Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ametetea hatua yake ya kufanya kazi na wawakilishi wa wadi wa chama cha upinzani katika bunge la kaunti ya Nairobi, akishikilia kuwa imemwezesha kuepuka hoja ya kuondolewa ofisini na kuwezesha serikali yake kuanza kazi. Gavana Sakaja amedai kuwa alishauriana na Rais William Ruto kabla ya kufanikisha uamuzi huo. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Distance. So if you
Kwa muda sasa, wawakilishi wa wadi wa chama cha UDA katika bunge la kaunti ya Nairobi wamekuwa wakimkashifu Gavana Johnson Sakaja kwa kusaliti UDA, kuwatelekeza na badala yake kufanya kazi na madiwani wa ODM. Lakini Sakaja amekiri kuwa kati ya wadi 85, UDA kina madiwani 35 pekee, huku vyama vya upinzani vikiwa na madiwani 50, hali ambayo imemlazimu kushirikisha ODM baada ya kushauriana na Rais William Ruto.
But anyway, nikamwambia Your Excellency, sasa nifanye aje? Kwa sababu sasa nikiamua tu kuweka watu wetu wa UDA peke yao 10 kwa mawaziri, waziri huwa 10. Haitapita mahali, itaangushwa. Sikie oh impeachment oh nini. So tukakaa naye. Akaniambia sasa ni sawa, unaweza zungumza na hao watu. Nikaenda kuzungumza nao kwa Raila Odinga na viongozi wake, nikasema sasa itabidi tusaidiane Nairobi. Wakataka mawaziri 5, nikasema hapana. Tukafika 3. Watatu majina ambayo ililetwa ya kwanza labda walikuwa wale wametuvuruga sana. Nikasema hapana, wacha ipunguke, tukawapa 3. Na mawaziri wakapita 10.
Aidha, wanachama wa ODM pia waliweza kupewa baadhi ya nafasi za maafisa wakuu katika wizara za kaunti. Madiwani wa UDA wakiongozwa na kiongozi wa wachache Anthony Karanja walikerwa na hatua hiyo na kuapa kumsitisha.
It's very easy kusema pana kifua, mimi sitapatia mtu, lakini by now hakuna kitu ingepita.
Ndio.
Tungekuwa tumekuja Senate, hakuna budget ingepita, hakuna mawaziri. Nani anaumia? Ni mtu wa Nairobi wa kawaida.
Ndio.
The common Nairobian. And so as a leader you must make a decision to be pragmatic.
Hii ndiyo mara ya kwanza serikali ya kaunti ya Nairobi inaongozwa na gavana wa chama kilicho na idadi ndogo ya wawakilishi wa wadi katika bunge la kaunti. Vincent Oduor, NTV.